Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Marekani yaanza rasmi kampeni yake ya utoaji wa chanjo ya virusi vya korona kwa wananchi. Asasi za kiraia nchini Uganda zaitaka serikali ya nchi hiyo kuthibitisha madai ya baadhi ya asasi hizo kudhamini makundi ya kigaidi nchini humo.
Baada ya kuruka miaka 5-6 na mume wangu, nilihisi kuwa naweza kuwa rubani, naweza fanya hii kazi hata kabla ya kuenda shule.
Na mkutana na Joyce Beckwith, rubani wa kwanza wa kike mwenye asili ya Kiafrika kuendesha puto la hewa moto. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Joe Biden amethibitishwa rasmi kama rais wa Marekani kufuatia matokeo ya kamati kuu ya uchaguzi katika majimbo 50 yakimpa kura 306. Kura hizo zimempa ushindi baada ya kupitisha idadi jumla ya kura 270 zilizohitajika kushinda kiti cha urais nchini humo. Yusuf Mazimu na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika jimbo lake la Delaware, Biden amesema kwamba matokeo hayo yamethibitisha kile ambacho amekiita nguvu na uthabiti wa demokrasia, akiangazia hatua za mara kwa mara za rais anayeondoka madarakani Donald Trump ambaye anapinga matokeo yaliyompa ushindi. Rais mteule Biden ataapishwa rasmi Januari 20 mwaka ujao, huku mgombea mwenza Kamala Harris atakuwa makamu wa rais wa kwanza kabisa wa kike nchini Marekani.
Idadi ya vifo vinavyotokana na virusi vya korona nchini Marekani imepita watu 300,000 huku taifa hilo likianza rasmi kampeni yake kubwa ya kutoa chanjo. Mamlaka inatarajia kutoa chanjo kwa watu milioni 100 ifikapo Aprili mwaka ujao. Muuguzi wa wagonjwa mahututi mjini New York alikuwa wa kwanza kupokea chanjo hiyo. Takriban dozi milioni 3 za chanjo ya Pfizer BioNTech inatarajiwa kusambazwa kote nchini humo, huku karibia hospitali 150 zikitarajiwa kupata chanjo hiyo. Maafisa wa Armenia wamesema miili ya wanajeshi wao 828 imepatikana tangu kusitishwa kwa mapigano karibu na eneo la Nagorno-Karabakh mwezi mmoja uliopita. Ambia Hirsi na tathmini ya kina.
Wanajeshi hao waliuawa katika eneo hilo na wilaya zingine za Azari katika Jamhuri ya Artsakh ambayo Waarmenia wanadai kuwa lao baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Armenia na Azerbaijan zilitangaza kuanza ubadilishanaji wa wafungwa chini ya mkataba wa amani wa Urusi. Kila upande umekubali kurejesha wafungwa wote.
Hatimaye ni kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza masharti mapya yanayolenga kupunguza maambukizi ya virusi vya korona katika wimbi la pili la janga hilo nchini humo. Rais Ramaphosa amesema masharti hayo yanajumuisha amri ya kutotoka nje usiku, marufuku ya uuzaji wa pombe yanayolenga kupunguza maambukizi hasa wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Afrika Kusini imekuwa na zaidi ya vifo 23,000 vya korona. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM nchini Kenya, huko mkoani Nyanza vilevile unatupata kupitia Kaya FM, Abudi FM nchini Tanzania na Nile FM huko Uganda. Pia unaweza kutusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Regina Mziwanda, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Marekani imeanza rasmi kampeni yake kubwa ya utoaji wa chanjo ya virusi vya korona kwa wananchi. Zaidi ya watu milioni 100 wanatarajiwa kupatiwa chanjo hiyo ifikapo mwezi wa Aprili mwakani. Tayari dozi milioni 3 za chanjo hiyo aina ya Pfizer BioNTech zimeshasambazwa kwenye hospitali karibu 150,000 nchini humo. Mwananchi wa kwanza kupatiwa chanjo hiyo kwa njia ya sindano kwenye uzinduzi wa kampeni hiyo ni Sandra Lindsay.
I feel hopeful today, relieved.
Nahisi kujawa na matumaini leo, kama nimeshusha mzigo fulani.
I feel like healing is coming.
Nahisi kama uponyaji unakuja.
I hope this marks the beginning to the end of a very difficult public confidence that has been a painful time in our history.
Natumaini hii inaashiria mwanzo wa mwisho wa kipindi cha maumivu katika historia ya nchi yetu.
Mmoja wa watendaji wakubwa ya sekta afya nchini humo Jerome Adams ameviambia vyombo vya habari mjini Washington, Marekani, ya kwamba ni hatua njema kuona watu wakiridhia kupatiwa chanjo hiyo.
Having a vaccine is only the first step.
Kuwa na chanjo ni hatua ya kwanza ama moja tu.
We must now move from vaccine to vaccinations.
Tunahitaji kutoka kwenye kuwa na chanjo mpaka kutoa chanjo.
And it would be a great tragedy if disparities actually worsened because the people who could most benefit from this vaccine won't take it.
Sasa ni kuhakikisha kwamba Wamarekani wote wanapata fursa sawa ya kupata chanjo hii, iwapo tunataka kwamba tuokoe maisha na kuhakikisha tunawalinda Wamarekani wote dhidi ya COVID-19 na kuliangamiza janga hili.
I've often said vaccines are one of our greatest social injustices ensure the protection of all Americans against COVID-19 and end this pandemic.
Mpaka sasa kuna vifo zaidi ya 300,000 nchini Marekani vitokanavyo na virusi vya korona, idadi mbaya na kubwa zaidi duniani. Tuelekee nchini Uganda ambako asasi za kiraia nchini humo zimeitaka serikali ya Uganda kutoa ushahidi kuthibitisha kwamba baadhi ya mashirika hayo yanayodhamini shughuli za makundi ya kigaidi nchini humo. Hii ni baada ya kitengo cha ujasusi kinachoshughulika na usafirishaji na matumizi ya fedha nchini humo kutaja asasi ya National NGO Forum na Uganda Women Network kufadhili makundi ya kigaidi. Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Kwa pamoja, asasi za kiraia nchini Uganda katika mkutano wao na waandishi habari mjini Kampala wamelaani vikali tuhuma hizo zisizokuwa na ushahidi, kwani serikali imewahi kufunga baadhi ya asasi hizo bila kuwa na ushahidi, kama anavyoelezea mkurugenzi wa Great Lake Institute Bwana Tumushabe.
If you say that an organization is financing terrorism activities are free on the street, then you must be putting the people of this country in danger because you have terrorists working around.
Kama unasema viongozi wa asasi hizo wanadhamini shughuli za makundi ya kigaidi na viongozi wake wako huru mitaani, ina maana unaliweka taifa hili kwenye mazingira hatari, kwani viongozi wa makundi ya kigaidi wanatembea mitaani.
I think there is a profound incompetence on the part of the government.
Ukweli sielewi.
These temporary disruptions to the regime subject us by raiding our offices, freezing our accounts.
Hivi vitisho vya serikali kuvamia ofisi zetu na kufunga akaunti zetu za benki haziwezi kuvunja nguvu za kufanya kazi zetu. Tutaendelea kama asasi za kiraia.
That's what we are supposed to do as civic competent citizens.
Kulingana na barua iliyoandikwa mnamo tarehe 10 mwezi huu wa Desemba mwaka 2020, kitengo cha ujasusi kijulikanacho kama Financial Intelligence Authority kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kumjulisha kufungwa kwa akaunti za mashirika hayo mawili kwa kudhamini shughuli za makundi ya ugaidi. Barua hiyo imeonyesha akaunti 10 za NGO Forum na akaunti 10 za UNETA katika benki mbalimbali nchini Uganda zimefungwa. Mkurugenzi mkuu wa Women Democracy Network Bi Peri Alitua ametaka serikali kufanya uchunguzi badala ya kuwadhalilisha wanawake kwa tuhuma zisizokuwa na msingi.
The Uganda Women's Network is an umbrella organization that
Uganda Women's Network ni asasi ya wanawake. Kama ukishambulia UWONET ni sawa umeshambulia wanawake. Inatushirikisha sisi kushiriki katika uchaguzi, sio kugombea, hata kuwafundisha wanawake sehemu mbalimbali ya nchi. Tumekuwa tukifanya kazi kwa zaidi ya miaka 27 kama shirika la wanawake, na hii imesaidia serikali kujua changamoto zinazowakabili wanawake.
in understanding the issues that affect women and very clear in the governance of this country.
Ofisi ya mkuu wa mashtaka kupitia kwa msemaji wake Irene Nakimbugwe amefahamisha vyombo vya habari wamepokea barua hiyo na sasa ni swala la kitengo cha upelelezi cha polisi CID kufanya upelelezi wake na kama ni kweli watafikishwa mahakamani. Mkurugenzi wa shirika la Chapter 4 ambaye pia ni mwanasheria Nicholas Opio amelaani vikali tuhuma zilizotolewa na serikali wakati wanaelekea uchaguzi mkuu. Amesema watatumia njia za kisheria kupinga tuhuma hizo na hata mazungumzo na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali.
Ni Isaac Mumena. Nikuulize, mkishawahi kusikia kuhusu ubani na manemane kutoka kwa hadithi za mamajusi kwenye Biblia, ikiwa wewe ni Mkristo? Lakini je, unajua jinsi mafuta hayo yalivyo hivi? Au unajua mafuta hayo yanapatikana wapi? Basi mwandishi wetu wa kitengo cha biashara Vic Chege atatufahamisha zaidi kama alivyozungumza na miongoni mwa wengi watengenezao mafuta hayo, mmoja wao ni Binansi Muthoni.
Essential oils, mafuta yenye inatolewa kwa plants, mimea tofauti tofauti inaweza produce mafuta. Mostly ni herbs, ni leaves, utapata ni resins, zingine ni gums zinatoka kwa miti ama ni maua pia.
Ni mafuta yaliyo na harufu ya kuvutia na yanazidi kupata umaarufu, lakini wanunuzi wa mafuta haya spesheli ni nani?
Customers wetu sana sana ni kuna watu wanazitumia kwa massage, wengine wana diffuse juu ya harufu peke yake, wengine wanatumia hata kufukuza insects ama unatumia kwa ngozi kama hata air freshener, masabuni.
Mwaka wa 2015, baraza linalonadi bidhaa nje ya nchi Export Promotional Council lilikadiria kuwa soko la mafuta spesheli nchini Kenya lilikuwa na thamani za dola za Kimarekani milioni 90. Mji wa Marsabit ulioko umbali wa kama kilomita 530 kutoka Nairobi ni mojawapo ya sehemu kunapopatikana malighafi inayotengenezwa mafuta spesheli. Mafuta spesheli hutumiwa kwa kila kitu, kutoka kwa chakula cha nywele hadi kufanya nguo Vizuri. Kufikisha bidhaa hizi kwa wateja inachukua uratibu mwingi. Hapa ndipo Kevin Abishai, meneja wa eneo wa Agar, anaingilia. Yeye huunganisha kampuni na jamii.
Sisi tunawapatia soko ya hizi gudi yenye wanasanya kutoka kwa misitu, alafu tunawafunza. Hii mafunzo ndio inawasaidia kwenda huko kwa msitu kukusanya mingi zaidi. Kitambo tulikuwa tunaona ile kiwango kwa walikuwa nasanya kutoka kwa msitu ilikuwa kidogo.
Agar ni mojawapo ya kampuni za kwanza za kibinafsi kuhusika na biashara hii. Tomaso Ivermenini ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Agar. Ni nini kinachohitajika kufanikisha biashara kama hii?
Well, I was about to say determination, that will not be enough. You need to be
Kingine nilichotaka kusema ni ukakamavu, lakini hilo pekee halitoshi. Unahitaji kufanya utafiti wako vyema. Kingine ni kuwasikiliza wakazi wa eneo husika, maana wanaufahamu zaidi.
listen to the locals. Where frankincense trees
La tatu ni onyo. Kufanya kazi katika sekta hii sio rahisi.
yeah.
Mazingira ni magumu na unahitaji kuwa tayari kuzeeka mapema.
Make sure that you understand that long trips, it's tough environment, and yeah, be ready to age not so gracefully.
Sikuwa na mvi hivi nilipoanza.
I didn't have this many white hair when I started.
Taarifa yake Victor Ge. Tuelekee nchini Rwanda ambako hususan katika mji wa Rubavu magharibi mwa nchi hiyo ambako mashindano ya kombe la CECAFA kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 17 yanaendelea. Hivi leo ni siku ya mapumziko na jana Serengeti Boys ya Tanzania iliilaza Amavubi ya Rwanda 3-1. Mwandishi wetu Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Kijana Omar Mvungi, mshambuliaji wa Serengeti Boys ya Tanzania, ndiye aliyekuwa nyota wa mechi kati ya Rwanda na Tanzania kwa kupachika mabao mawili miongoni mwa mabao 3-1 waliofunga timu ya Rwanda Amavubi. Serengeti Boys imeonekana kuwa timu iliyoimarika katika nafasi zote uwanjani hadi katika lango ambapo kipa wao Hassan Abdallah ameokoa michomo kadhaa na hata kupangua penalti mara mbili. Hata hivyo, kocha wa Serengeti Boys Maalim Swaleh Mohamed baada ya mchezo huo amesema bado hajatosheka na mchezo wa vijana wake.
Issue ilikuwa ni confidence. Wachezaji wana tension sana. Wachezaji tumeselect kutoka village, sio? Tunatoka vijijini, kwa hivyo mtu hajawahi kucheza hata siku moja. Unakuta kila kitu kizuri wachezaji wetu wanapata national team. Kwa hivyo kama tunaanza upya, mimi I'm not satisfied kwa performance ya wachezaji wangu. Sijatosheka. For me nataka nirudi kujirekebisha ili mchezo wa Djibouti tucheze vizuri zaidi ya hivi, kwa sababu tunajua huko mbele kuna game ngumu zaidi. Hii this is a qualification.
Leo ni siku ya mapumziko na kesho Uganda itapiga mechi yake ya kwanza dhidi ya Kenya ambayo tayari ina alama moja baada ya kutoka sare na Ethiopia kwa kufungana bao 2 katika mechi ya ufunguzi siku ya Jumapili.
Naam, asante sana Yves Bucyana, ni kupeleke viwanjani kwake Yusuf Mazimu. She, naona vijana kimasomaso hivi eh?
Mwanzo mzuri sana Tanzania.
Naam.
Sawa, baada ya serikali ya Tanzania kutangaza kwamba timu zote za taifa kwenye michezo mbalimbali ni mali ya serikali, kauli hiyo imepokelewa vyema kwa shangwe kabisa na shirikisho la riadha nchini Tanzania kupitia rais wake Anthony Mtaka, ambaye amesema kwamba hatua hiyo ni kurejesha morali na sasa hivi riadha Tanzania itarejea katika ubora wake.
Kwa kauli ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Abbas aliyezungumza wakati wa NBC Dodoma Marathon mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na baada ya yeye mwenyewe kuanza kutembelea mashirikisho ya vyama, miaka 5 inayokuja itakuwa ni miaka 5 yenye faida kubwa kwenye kurudisha heshima ya riadha nchini na duniani.
Rais wa shirikisho la riadha Tanzania huyo Anthony Mtaka. Wakati Tanzania ikijipa miaka 5 kufanya vyema kwenye riadha, wenzao kule Kenya shirikisho lao limetimiza miaka 70. Je, imefikia matamanio yao kwenye riadha? Baadaye utasikiliza hayo mazungumzo. Katika jiji la London, Uingereza limerejesha tena sharti la mashabiki kutoingia viwanjani kutazama mechi baada ya ongezeko kubwa la maambukizi ya korona. Mapema ya mwezi huu watazamaji takriban 2,000 waliruhusiwa kuangalia michezo mbalimbali baada ya kuhitimishwa kwa sharti la kusalia ndani Desemba 2 ya mwaka huu. Hivyo basi kesho mechi za England ligio kati ya West Ham na Crystal Palace, Arsenal dhidi ya Southampton na Fulham ambayo itakipiga na Brighton zitapigwa bila mashabiki kabisa. Katika mwendelezo wa ligi hiyo leo hii Chelsea itakuwa mgeni wa Wolves, Manchester City watakuwa wenyeji wa West Bromwich Albion. Na katika ligi kuu ya Hispania leo Real Madrid wanavana na Athletic Bilbao. Nimehitimisha hapo Regina.
Ama mbona kibabe? Maana si kwa Bilbao hiyo.
Si unaona upande wa pili huko?
Ai, haya.
Upande huo wa pili anaozungumzia Yusuf Mazimni. Habari kuu asubuhi ya leo, Marekani yaanza rasmi kampeni yake ya utoaji wa chanjo ya virusi vya korona kwa wananchi. Asasi za kiraia nchini Uganda zaitaka serikali ya nchi hiyo kuthibitisha madai ya baadhi ya asasi hizo kudhamini makundi ya kigaidi. Vile vile kutana na Joyce Beckwith, rubani wa kwanza wa mwanamke mwenye asili ya Kiafrika kuendesha puto la hewa moto. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Baada ya kuingia kwenye uchumi wa kati mwaka huu, Tanzania sasa inakusudia kuwekeza kwenye uchumi wa kidijitali kufuatia ongezeko kubwa la matumizi ya teknolojia ya mawasiliano. Kwa sasa nchi hiyo ina watumiaji wa simu zaidi ya milioni 49.5, huku zaidi ya nusu ya idadi wa Tanzania, karibu watu milioni 30, wanatumia internet. Kufikia malengo yake, tayari nchi hiyo imeunda kwa mara ya kwanza wizara maalum ya mawasiliano na teknolojia ya habari, ambapo waziri wake Faustin Ndugulile nimezungumza naye kuhusu dhamira hiyo ya nchi hiyo.
Sisi kama serikali ilikuja na ilani ambayo imeainisha kwa kina sana kwamba itatoa msukumo mkubwa sana katika matumizi ya TEHAMA na kujenga uchumi wa kidijitali na kutaka kuona kwamba TEHAMA inachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, lakini TEHAMA nayo inachangia katika kuchagiza maendeleo ya wananchi na kurahisisha utoaji wa huduma za serikali. Sasa hivi unaweza kaona biashara wanaita za e-commerce nazo zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo lazima na sisi kama serikali tuweke mifumo wezeshi wa serikali kuweza kutoa huduma, lakini vile vile na jamii na sekta binafsi nazo ziweze kuchangia katika uchumi wetu kwa kupitia mifumo hii ya TEHAMA.
Sasa hayo ni mazuri ya teknolojia. Sasa inaelezwa wazi teknolojia ni muuaji wa ajira. Kazi ya watu 100 inaweza kufanywa na mashine moja tu. Kwa hali ilivyo, ajira bado ni tatizo nchini Tanzania. Unawekaje uzani kwenye hilo?
Ni lazima sasa tuendelee kuwekeza na kuhakikisha kwamba moja, tujaribu kuangalia upya mambo mbalimbali kuhusiana na elimu yetu ambayo lazima tuiangalie sasa iweze kutoa watu ambao wanaweza kwenda kujiajiri. Hilo la kwanza. Lakini pili, kuhakikisha kwamba nao tunajengea uwezo katika masuala ya TEHAMA katika elimu yetu, ili na watu waweze kuweza kusoma mambo ambayo wanayasoma, lakini waweze kutumia TEHAMA katika kujiajiri na katika kufanya kazi zao.
Unadhani ni nini hasa zitakuwa changamoto mtakazokabiliana nazo kufikia malengo yanayotarajiwa na pengine ni kwa namna gani mtaweza kutatua?
Kubwa tu ni kuongeza wigo tu. Tanzania kama nchi tunafanya vizuri sana. Ukiangalia sasa hivi watu ambao wana simu za mkononi wanafika karibia milioni 49.5. Ukiangalia matumizi ya internet sasa hivi ni watu takriban zaidi ya milioni 30 wanatumia internet. Kwa hiyo sisi kama nchi tuko katika hatua nzuri. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba hii huduma tunaisambaza kutoka sehemu kubwa za mjini ambapo tupo kwenda katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuangalia wigo mpana katika watoaji wa huduma za afya kutumia TEHAMA, utoaji elimu kutumia TEHAMA, masuala ya kilimo, huduma za maji na sekta zote. Kwa hiyo tunaposema kwamba wizara hii itakuwa ni mtambuka, tunamaanisha.
Naam, ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Faustin Ndugulile kama alivyozungumza nami awali. Joyce Beckwith ni rubani wa kwanza wa kike mwenye asili ya Kiafrika kuendesha puto la hewa moto. Ni mtaalamu wa masuala ya hoteli, lakini mbobezi wa puto la hewa moto. Leo mtafahamu leo hewa moto ndo vipi, tulia hivyo hivyo. Ni kazi ambayo mwanamke yoyote asingeweza kuifikiria, lakini Joyce amejiingiza huko.
Niliingia katika fani hii baada ya kuolewa. Mume wangu pia ni rubani wa puto ya hewa moto.
Baada ya kuruka miaka 5-6 na mume wangu, nilihisi kuwa naweza kuwa rubani, naweza fanya hii kazi hata kabla ya kuenda shule. Na kenye kilinivutia sana ni ujuzi wa hii kazi na furaha ya wageni unaobeba. Kuja hapa Masai Mara, unaona wanyama kutoka juu. Hiyo tu ilinivutia. Changamoto kubwa niliyopitia ni kuwa ile siku niliamua nataka kuwa rubani, naanza kutafuta shule, nitaenda kusoma wapi? Hakuna shule Afrika. Nikaenda Marekani. So inakuwa gharama kubwa ya takriban dola 50,000. Ninapoongeza moto, nikiongeza nyingi tunaenda juu, okay? Alafu sasa nataka teremke pia, ninaongeza moto lakini kidogo, na kuna mwenendo wa kuifanya ndo nateremka na mwelekeo nzuri. Mimi nimeruka miaka 2 na nina masaa zaidi ya 100, lakini kuna wengine wana masaa zaidi ya 1000, 2000 hadi 4000 kwa miaka 30. Maybe in 28 years rudi ndakuwa na masaa 4000.
Naam, huyo ni Joyce na taarifa yake Njoroge Muigai. Hivi leo Kenya inaadhimisha miaka 70 tangu shirikisho la riadha lianzishwe, maadhimisho ambayo yanafanyika kwenye uwanja wa Nyayo, huku wanariadha wa zamani kama Kipchoge Keino, John Ngugi, Catherine Ndereba na Paul Tergat wanatarajiwa kupewa vyeti vya heshima kwa mchango wao kwenye riadha nchini humo. Baadaye pia utamsikia rais wa shirikisho la riadha Tanzania Anthony Mtaka kwenye mazungumzo haya ya asubuhi ya leo.
Si ile iliyotaka, lakini imevuna mavuno mzuri tukiangalia katika historia. Ni taifa ambalo linaheshimika katika nyanja ya riadha, maanake wameanza riadha mwaka wa 1956 ndio ilikuwa Olympics ya kwanza wakienda, ni michuano ya kidunia, na baada ya Olimpiki mbili, Olimpiki ya tatu walipata medali yao ya kwanza, na kutoka wakati huo wamefanya vizuri sana na kunyakua jumla ya medali 103 medali.
Naam, sasa ukiacha Kenya, vipi nchi zingine za Afrika Mashariki unaziweka wapi kwenye mafanikio kwenye mchezo huu? Je, zinapiga hatua ama zinapotea kwenye riadha?
Mataifa kama Ethiopia na Uganda nazipigia upato sana, manake utaona kuna wanariadha wengi wanachipuka, kina Cheptegei wako kule, kuna Ethiopia wale kina Tesfaye, watu wanachipuka kila siku. Lakini Tanzania kidogo inadorora, sijui kwa nini. Kitambo ilikuwa na wanariadha sijui kumeendaje Tanzania iko kwenye riadha, sijui labda mipango kwao ama ni hali ya anga haisaidii, sielewi. Lakini Kenya, Ethiopia na Uganda wanaweka East Africa kipaumbele duniani kwenye riadha.
Tathmini yako tena, naona umeshangaa kidogo Tanzania, lakini unadhani kwamba Tanzania haifanyi vizuri, inakosea wapi ambapo kama Kenya na Ethiopia mnaendelea kufanya vizuri na mnafanikiwa?
Sijajua vile Tanzania wanafanya mambo yao, lakini naona ni kama kambi, hawana kambi za kufanya mazoezi, na kama si hivyo East Africa naona mpaka kuna watu wa kutoka ng'ambo kuja Kenya kufanya mazoezi na au huenda Ethiopia kufanya mazoezi, hao wanariadha ambao wanasifika duniani. Sijui kwani Tanzania wasikuje Kenya Rift Valley kule kufanya mazoezi katika high altitude, maanake hata foreign athletes kutoka bara Ulaya wanakuja kufanya mazoezi Kenya. So Tanzania lazima waweke kwa kimombo their house in order.
Sasa unafikiri kwamba Kenya ni kipi hasa ambacho kinawasaidia kuweza kufanya vizuri katika michuano ya ndani na hata kimataifa? Je, ni hali ya hewa, kambi, vyakula au mazoezi?
Kitu cha kwanza high altitude, hiyo hali ya hewa ambao kule wanafanyia mazoezi yao miaka mingi sana. Kenya wamefanya mazoezi yao katika high altitude. Unajua ukifanya katika high altitude, ukienda kukimbia katika hizi mbio za kawaida ambazo uko huku kwenye low altitude, unakuwa na kifua ambacho kinapumua kweli kweli, kwa hivyo unakuwa na advantage kwa wale wapinzani wako. Na kitu cha pili, wa Kenya ni kama kipawa wanacho, maanake hata wanariadha wenyewe hawatoki eneo kubwa sana, ni pale Rift Valley tu ndio utapata kuna wanariadha wengi wanatoka katika Kenya. Kwa hivyo ni kama kipawa wamepewa wale watu wa Rift Valley, ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, leo Kenya inaadhimisha miaka 70 tangu kuanzishwa kwa shirikisho la riadha nchini humo. Ni miaka mingi bila shaka.
Naam. Yes.
Unaiona Kenya na nchi zingine za Afrika Mashariki zikiwa wapi kwenye riadha katika miaka 70 ijayo?
Miaka 70 ijayo natarajia Kenya itakuwa kipaumbele, mstari wa mbele kufanya kwamba kuashiria kwamba Afrika itakuwa inaongoza katika mbio, yani riadha duniani.
Nataka Kenya ikue ndio viongozi miaka 70 ijayo, Kenya ikue kukiwa na zile World Athletics Championship, yani kama ni athletics tu, mambo ya riadha, Kenya ikuwe inaongoza duniani kila wakati, na nchi za Afrika zingine ziwe zinafuata mkondo huo huo.
Maswali ni mengi na majibu ni haba. Hebu sasa, baada ya kumsikiliza mchambuzi huyo wa michezo kutoka nchini Kenya, sasa kwa upande wa Tanzania, hebu tupate mtazamo wa rais wa shirikisho la riadha nchini Tanzania, Anthony Mtaka, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mtazamo wake ni upi? Kwa nini riadha imeporomoka nchini Tanzania na heshima iliyojijengea miaka hiyo haipo tena?
Kwanza, kama rais wa shirikisho la riadha la Tanzania, ninawapongeza sana shirikisho la riadha la Kenya kwa kufikisha miaka 70. Ni uwekezaji mkubwa ambao umekuwa na matokeo makubwa kidunia. Kenya kupitia riadha imeitambulisha Afrika kwenye ulimwengu wa kimichezo, na wanariadha wa Kenya wameweza kuifanya Afrika kuwa dominant katika mashindano makubwa zaidi yenye mvuto mkubwa duniani ya Olympic ya mchezo wa riadha. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao Mwafrika yeyote anaweza akajivunia kwamba kipo kitu kimefanyika katika nchi, na kwa kweli utambulisho wa nchi ya Kenya, utambulisho wa Afrika na katika ulimwengu wa kimichezo duniani wameweka alama kubwa. Hilo la kwanza. Kwa Tanzania tunajifunza nini? Yapo mengi ya kujifunza, kwa sababu kihistoria Tanzania ilianza kufanya vizuri kwenye eneo hilo hilo la riadha. Tulikuwa na wachezaji wakubwa duniani ambao waliweka alama na kuwa mabalozi mazuri wa nchi yetu duniani. Lakini hivi karibuni na sisi, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Abbas wa Tanzania amezungumza kwamba timu za taifa sio mali ya vyama. Sasa hii ni kauli ya kwanza ambayo kwa miaka ya hivi karibuni imetolewa na kiongozi wa juu kabisa katika wizara kwamba timu za taifa ni mali ya serikali. Sasa kwa kauli ile ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo wa Tanzania inarudisha morali kwamba tunapofanya maandalizi ya mashindano makubwa ambayo nchi yetu inaenda kuwakilishwa, basi mkono wa serikali utakuwa karibu kuhakikisha kwamba wanashirikiana vyama vya michezo, mashirikisho ya michezo kama shirikisho la riadha ya Tanzania, kuona wanariadha wanaandaliwa katika mazingira shindani ili tuweze kurudisha heshima ya Tanzania katika riadha ambayo tumekuwa nayo kwa miaka ya nyuma, ambapo kwenye mashindano ndio
Sasa Bwana Anthony Mtaka, unapozungumzia heshima tuliokuwa tumeijenga miaka ya nyuma, watu majina kama Juma Ikangaa, Seleman Nyambui, Filbert Bayi, pale Arusha kuna mtu Wilhelm Gida Budai anajaribu kuleta hadhi lakini peke yake hawezi, na wenzetu wa Kenya wanatushangaa tunakwama wapi. Unadhani Tanzania kwa nini heshima iliyokuwa nayo awali imepotea au tunasuasua kurejea kileleni? Tatizo ni nini?
tatizo ni kwamba ni uwekezaji kwenye mchezo wenyewe. Wakati nyakati zile za kina Juma Ikangaa, Filbert Bayi, Suleiman Nyambui, mifumo na uwekezaji wa serikali ulikuwa ni mkubwa kwenye mchezo wa riadha, na ni wakati ule ambao pia serikali ilikuwa ni mbia mkubwa kwenye timu za taifa kuhakikisha kwamba maandalizi yale yanashirikisha serikali toka makocha wenyewe, lakini na maandalizi ya timu zenyewe, na hata ukizungumza na wachezaji wenyewe hawakuwa wakiandaliwa na vyama vya michezo peke yake au mashirikisho peke yake. Kwa hiyo leo kauli hilo inapozungumza sasa katibu mkuu wa wizara kwamba timu ya taifa sio mali ya shirikisho, ni mali ya serikali, kwa sababu mnaenda kuwa mabalozi wa nchi, maanake tunarudi kwenye msingi ambao ulitufikisha mahala pazuri huko nyuma.
Naam, huyo ni rais wa shirikisho la riadha Tanzania Anthony Mtaka, na awali ulimsikia Diamond Okshimba, mchambuzi wa masuala ya michezo kule Kenya. Bila shaka tuwatakie kila laheri wanariadha wa Kenya katika kutimiza miaka 70 ama maadhimisho yatakayoendelea, na watakaopewa vyeti vya heshima vile vile kila laheri. Asante Yusuf Mazimu, msimamizi wa matangazo, mitamboni Esther Luambano. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Mimi ni Regina Mziwanda.